حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وحزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومصطفانا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika msikiti huu mkubwa mzuri, atukusanye kesho peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata sikumbuki tena wiki iliyopita tulisema nini, lakini watu wa balagha asema likulli makamin makal wa likulli makalun makam, kila sehemu ina mazungumzo yake. Sisi ni wale wale, lakini tuna firqa, tuna mapoti, tuna makundi mbalimbali, na yote hii ni tashaddud ya kumpenda na kumwenzi na kumfuata Mtume Muhammad. Kuna Ansari Sunnati Muhammadiyan ahyanan, kuna salafu salih, salafu jadid wal qadim, lakini kuna tariqa, kuna Qadiria, Shadhilia, lakini kuna tablighi vile vile.
Jamaatu Tabligh na kuendelea. Sasa na harakati hizi za dawa zinajulikanwa, hizi asilia yake ni Qasasul Anbiya, lakini baadaye zikafanya intikalia, zikawa mbele kuna hayati sahaba. Sasa leo inshallah nafikiri mazungumzo ya society yanayoilenga jamii tunaweza tukayapumzisha kidogo, alafu tusome Qasasul Anbiya au tusome hayati sahaba. Haya, semeni sasa inshallah. Naam Sheikh, tusome nini? Au kuna aljim tunakumbuka ilipoishia tuendelee nalo? Tusome hayati sahaba au tusome hayatul anbiya? Au nitajua mwenyewe? Naam, la ilaha illallah. Basi insha Allahu taala takusomeni hayatu sahaba. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wengi kama alivyokuwa mitume alayhi salatu wassalam. Kuna riwaya inasema adadul anbiya kulluhum 200,000, lakini riwaya nyingine inasema 124,000. Kuna riwaya inasema mitume walikuwa 200,000, lakini riwaya nyingine inasema walikuwa 124,000 al-anbiya. Lakini sahaba nao 124,000. Na sahabata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yanqasimu ila qismain, muhajirina wal ansar radhiyallahu ta'ala anhuma. Masahabaze wako pande mbili, wako muhajirina na ansar. Muhajirina wengi ni kabila la Kikuraishi, na hao wameitwa muhajirina kwa sababu walihama na Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Hawa ndo wazee wa kazi, ndo maplana sati, na ndo maana katika wale ashara almubasharuna lahumul janna, kuna wale sahaba 10 waliobashiriwa pepo, wote kanu qurashiyan, wote walikuwa ni Makuraishi. Idh bayauhu tahta ash-shajara Talhat al-Fayyaz wal Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir. Kisha anasema ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yaumiddin. Hawa tunawaita ashara almubasharuna lahumul janna, watu 10 waliobashiriwa pepo, wote walikuwa ni Makuraish, tena wawili ni katika Abdu Manaf, katika fuko lile kabisa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sahaba muhajirin ni kudama, ni watu waliotangulia katika juhudi ya dini. Kaanna Allaha aradha qulubil ibadi fakhtara qalbu ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mwenyezi Mungu katika alamil arwah, ule ulimwengu wa roho, alivyozimwaga roho zetu wote, akachagua nyoyo 124,000, akasema hawa ni masahaba wa mtume wangu.
Kwa hiyo wenyewe wamechaguliwa, wamechaguliwa. Upande wa pili ni sahaba Ansar. Sahaba Ansar kabila zao sana ni Aus na Khazraj. Aus na Khazraj, na hawa nao wana mambo makubwa sana mengi. Kwanza wamemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya nyingi zimeshuka juu yao, na mambo makubwa wameyafanya katika ulimwengu. Katika sahaba Ansar wako wanaoitwa minasabirin, minasabirin. Yuko sahaba kabla ya kusilimu kwake alikuwa mfalme, alikuwa mzuri wa sura, akaoa wakeze wazuri, akazaa watoto wazuri kuliko yeye, lakini akafanya wivu alivyoposwa, mabinti zake 70 akawachinja wote wote wote. Wivu tu, jamii ikamtenga. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia nikislimu Mwenyezi Mungu atanipokea. Ikashuka aya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waliofanya madhambi kama hayo wasikate tamaa na rehma zake Allah jalla jalal. Na huyu Lihyatu Qalbia ni mzuri, na Sayyidina Jibril alayhi salam alikuwa kila akija kwa Mtume huwa anavaa sura yake. Na siku moja Mtume anazungumza na Sayyidina Jibril, mufaja kule akatokea Lihyatu Qalbia Ansari. Alivyotokea tu Jibril akamwambia Mtume, sasa angalia Lihyatu Qalbia, umemwona? Basi Mtume basi mimi nikajua ndio yeye, kumbe ni wewe. Ambia nimevaa kivuli chake. Akasema lau jaa lau ataina, lau angetujia hapa alafu akatusalimia, mimi Jibril ningemrudishia salamu yake, sina wasiwasi, nampenda. Lakini kumbe Jibril alijua atakuja kusilimu, akaambia huyu ni miongoni mwa wale sahaba minasabirin. Katika vita vya Hunain ulitokea uvumi, Mtume kauawa, watu wakasambaratika, kakimbia. Wakati wanakimbia, masahaba wachache wakasema, fa in kana Muhammadun qad qutil, ikiwa kauawa kweli, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yeye yuko hai hafi. Faqatilu an dinikum, pambanieni dini yenu, hata yudhhirukumullah wa yansurunakum, mpaka Mwenyezi Mungu akupeni ushindi, alete na nusra. Na haijawezekana inshallah tutakufa, lakini hatukimbii vitani. Hawa walipata fadhila kubwa katika sahaba, wanaitwa minasabirina. Ukiacha wale Badri, hawa minasabirina, miongoni mwao ni huyu kijana Lihyatu Alqalbia baada ya kuslimu. Ndio maana Jibril alikuwa anampenda sahaba Ansar. Na aya nyingi zimeshuka pia kwa ajili ya wao. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Huyu ni sahabia anaitwa Khawla bintu Thalaba. Zishuka aya nne hizo kwa sababu yake, na mpaka leo sheria yake hii iliyoshukia hapa tunaitumia. Lakini masahaba Ansar wataachaje kupata fadhila na wakati sheria zote zilishuka Madina? Maka kulikuwa hakuna kufunga, hakuna kusali. Hata Sayyida Khadijatul Kubra ma sallat, hakuswali, hakufunga, hakutoa zaka, ilikuwa bado. Watu walipofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, ndio ikajengwa daula ya Kiislamu, markazi ya Kiislamu. Fatafakaha nnas, ndio watu wakaanza kusoma, wakawa ulama.
Lakini kuna wengine waliogopa kuhama kwa sababu ya kupigwa, kwa sababu ya vitisho, walishindwa ule muhanga. Wengine mapenzi tu, mke anamwambia we sahaba we, ukienda Madina niachie changu, siwezi kuiacha familia yangu kwa sababu ya dini tu. Sasa we nenda. Na uzuri, mtu anaweza akawa mustaqima akaathirika kwa ajili ya ujamaa na mapenzi na vitu kama hivyo, kwa sababu mapenzi yanaathiri moyo. Baadhi wakabaki miaka mbele, wakaenda, walivyofika wakajikuta wamechelewa, wenzi wao wamekuwa ulamaa. Sasa ndo wakauliza, kheri hii zimekuwa lini? Ambia tokea kile kipindi umezuiwa zuiwa na mkeo, sio tumepata ilmu kwa Rasulullah. Basi kila mmoja akakasirika, akawa anataka kumtia adabu mkewe, wewe ndo umeniponza. Ndo ikashuka aya katika Sura At-Taghabun, Allah asema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Waumini, inna min azwajikum, min yufidu tab'idh, baadhi ya wake zenu, si wote, wengine sio baadhi ya wake zenu na watoto maadui zenu. Shekhe, wengine sio maadui zetu, marafiki zetu, au unasemaje? Ukimwambia mkeo inshallah mimi naenda siku 40, hizo 40 mpaka lini? Huyo sio mwenzio. Sawa eh? Lakini anakuambia inshallah na mimi si unichukue twende, huyo ni rafiki yetu. Lakini yule mwenye upinzani wa dini, wanasema hivi, mafanikio ya kiimani ya kidunia ya mwanaume wallahi yanategemea design ya mwanamke anaishi naye. Ndiyo maana Sayyida Khadijatul Kubra, Allah Allah, awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija. Ndio maana watu wa sira hawatajitaji tu Khadija, utasikia Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Nani hasa Khadija? Miongoni mwa sifa zake, mwanzo mwanzo kamwamini Mtume Muhammad. Ndio maana amepata mafanikio ya dawa, amepata mafanikio ya dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mitume ambao wamepata upinzani, kina Sayyidina Lut walifika mbali, kina Sayyidina Nuh, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu kisha lilladhina kafaru. Alafu kuna nani? Imraata Nuhin wa imraata Lut. Kwanza walikosa hata kuitwa zauja. Make mke akiwa mzuri mwema anaitwa zauja, akiwa ana matata matata anaitwa imra. Kwa hiyo Nabii Nuhu, Nabii Lutu hakufanikiwa dawa yao kwa sababu design ya watu waliokuwa wanaishi nao. Lakini Sayyida Khadija alikubali dini na Mwenyezi Mungu kumbariki Rasul, alimpa mtume ambaye hatomletea upinzani afike mbali. Ndio pale Allah sema inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa status. Kauthar maana kuitikiwa. Hakuna mtume amepata watu kama kipenzi chetu Rasulullah. Alivyoenda Isra, marra bin nabiyyin wan nabiyyin ma humul qaum ma hum ruhait. Alienda kule akakuta kuna mtu ana mtu mmoja tu, dawa ndefu miaka mingi, mwingine ana watu 10, mwingine kapiga dawa miaka 950, ana watu 82 Nabii Nuhu, mwingine miaka zaidi ya hiyo afu hana hata kichwa kimoja. Lakini yeye aambiwa irfa rasaka, hebu nyanyua kichwa chako. Akaona aswida min dhal janibi wa dhal janibi, akaona weusi mkubwa, akaambia wewe ni mutafawiq, wewe umepata watu wengi. Na ukitizama ndo mtume ambaye Mke wake kindakindaki kaishika dini. Mabwana, hatuwezi sisi kupiga hatua nyuma yetu kama kuna vizingiti. Mke wako ni nani? Sasa kama mkeo unakuja darasa kama hii ndo kishakasirika, itakuwa hakuna kheri. Lakini unaonaje mke ambia Sheikh Uthman, muda uendi leo mahadhara, nenda usikae hivi hivi mume wangu, katangaze dini, utafika mbali Sheikh. Unaonaje una mkeo ambia Sheikh, naona siku hizi hakuna 3 za mwezi, hakuna 10, hakuna 20, si uende na wewe. Naona siku hizi kiremba kimekutoka, utafika mbali, utafika mbali. Lakini ukiwa na mke, hizi ndevu naona unajizeesha, wewe unavaa malemba, umekuwa sharifu, ujue umekwisha. Kwa hiyo sahaba muhajirina wal ansar, sawa eh? Maansari tumewajua ni wapi na muhajirina. Sasa hata kitu kiwe kizuri vipi mnakipenda, kina mwisho wake. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alifariki mwisho mwisho wa mwezi wa Safar. Alizaliwa Jumatatu na alikufa siku hiyo hiyo ya Jumatatu baada ya kusali sala ya alfajiri, na alikaa siku mbili akazikwa siku ya Jumatano. Siku alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba Ansar wakakusanyika katika jumba Saqifatu Bani Saida. Walipokusanyika katika jumba hilo kama bunge, wakimtakdimisha kiongozi wao anaitwa Sayyidina Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhum. Baada ya kufa kwake wakasema ndio kisha kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume ashasema maneno, law salaka an-nasu tariqan wa salaka al-ansar tariqan la salaktu tariqul ansar. Watu wangekamata njia yao na masahaba wa Madina wakashika njia yao, basi mimi pia ningelishika njia ya watu wa Madina. Ameyasema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua, kwa bahati mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea zamani alikataza kuletewa maneno. Hii ni darsa muhimu sana. Moyo unachafuka kwa njia nyingi. Moyo ndo mali. Ulinde moyo wako usiuchafue, kwa sababu iko siku yauma la yanfau malun wala banun, mali wala watoto havifai, illa man atallaha wa yahmilu baina jambaihi qalban salima, isipokuwa atakayemwendea Mwenyezi Mungu na moyo msafi. Sasa kuharibu moyo miongoni mwa njia ni kukubali we kupokea maneno. Msiwe mnapenda penda kupokea maneno. Usikii pahala umesemwa tu, wamesema nini niambie, au unasemwa niambie, usinifiche shekhe. Yatakusaidia nini? Yatakuuma tu, utaweka glass na chuki. Sasa kama tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata mutaba, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama mnampenda Allah basi nifuateni. Kumfuata sisi ni vile alikiishi. Sasa nikwambieni alikuwa anaishi vipi? Miongoni mwa kuishi hii dunia anaijua ina uharibifu, aliishi kwa tahadhari nayo, akasema msiniletee maneno. Sasa unaamini mwanadamu ukiniletea maneno kitaingia kifundo, na watu wa peponi hawana vifundo. Nataka nife nikiwa moyo wangu ni msafi, siniletee maneno. Hadithi inasema sabaka mambalaghaka sabba, imetosha amekutukana bwana anayekuletea matukano.
Umeelewa? Usitafute nani kantukana, yule anayekuletea habari mbaya kisha kutukana huyo. Na saa nyingine ukimuuliza shekhe kasema nani? Ah, wetu yaache tu, mjumbe hauawi. Saa nyingine hata alomwambia sikubali shekhe, sikubali. Na alikuwa akiletewa maneno alikuwa anachukia. Basi aliwaita watu ata unnasu fil qisma, awagaie watu mgao. Katika vita vya Hunain kulipatikana mali nyingi sana. Basi akaanza kuzigawa kwa uadilifu. Sahaba mmoja akapata udhaifu akatukana, akasema laqad wajada ahla, huyu mtume huyu kashasahau, sisi kaja hapa hana nyumba hana shamba hapa Madina, tukampokea tukatoa vyetu, na si peke yake na kundi lake. Alafu leo hii mali tunaona anazipeleka kwa jamaa zake Maka, na so hivyo, isipokuwa watu wana shida. Unajua uongozi ni mtihani Sheikh. Kiongozi bora ni yule anayejua watu wake wataka nini, na wale maamuma mabora ni wale wanaojua kiongozi wao anataka nini, shughuli wasipojua, na hata ukifanya hawaridhiki, hawaridhiki. Viongozi wanapata shida sana kubwa. Asema laqad wajada ahla, hivi sasa anawapa makuraishi wenzie, na sio hivyo, huku Madina akapendelea zaidi. Akaapa sema wallahi hadhihi qismatun la udhila fiha wala ibtigha mardatillah, huu ugavi huu hauna uadilifu wala haukutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja asema la ukhbirannahu, lazima nikakusemee, na yapeleka hivi hivi mabichi, akaona kafanya ihsani, kaseme, kwani mimi naogopa? Akaja akaambia Mtume kadha kadha. Asema Mtume wa Mwenyezi Mungu alichukia mno mpaka sura yake ikabadilika rangi. Akasema Mwenyezi Mungu amrehemu sana Nabii Allahi Musa, kwa sababu aliudhiwa zaidi ya hivi akawa na subira. Sasa akawaambia watu wa Madina, itosheleze, lau salaka nnasu tariqan, watu wangeshika njia hii na watu wa Madina wakashika njia hii, nami ningelishika ile njia ya watu wa Madina. Sasa kupitia pointi hii, Sayyidina Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu akawaambia sahaba, hii yote inaonekana Mtume katusogeza karibu sana kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo kama ameshaondoka, nahnu nahaqu bil imara, sisi tunafaa kabisa tuwe maamiri, rais apatikane hapa Madina, kwa sababu fadhila za Mtume kwetu ni nyingi sana. Sahaba Muhajirina wakasikia hizo taarifa. Hivi mnajua huu msiba unaendelea, lakini wenzetu wanachagua viongozi huko, sahaba Ansar. Hem, twendeni tukaliweke hili jambo sawa. Wakaenda sahaba Muhajirina, minhum Abu Bakar as-Siddiq, Umar al-Faruq wa Abu Ubaida aminu umma Amir bin Jarrah radhiyallahu ta'ala anhum. Wakaenda sahaba watatu wa hao, Abu Bakar, Umar na Abu Ubaida. Wakaingia haraka katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakawaambia sahaba wale wenzetu, kulikoni tunaendelea na msiba na nyinyi mnaanza kuchaguana kuwa viongozi na mawaki ya mambo hayaendi hivi, kulikoni? Sayyidina Saad akaeleza ni namna vile Mtume alivyotutanguliza katika mambo mengi. Sasa inaonekana sisi tunafaa kuwa maamiri wenu. Ah, sawa. Akataka kusimama Amir al-Mu'minin na Umar, asema naomba kidogo nitoe hoja katika hili. Abubakar ni Siddiq akamplize, akaambia hapana, wewe nakujua kidogo tu utaanzisha hasira kidogo na jazba. Sasa wacha mimi nitangulie. Mbie fadhal.
Akasimama Abubakar ni Siddiq, mashallah, na uzuri wake. Sayyidina Abubakar ni Siddiq ni mzuri, ni mzuri mashallah. Baadhi yasema laqad summiya al-Atiq bisababi jamalihi, aliitwa al-Atiq kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao. Alikuwa tawil al-kama, alikuwa mrefu mwembamba, gharat ainaihi, macho yameingia ndani kidogo. Abubakar ni Siddiq. Sasa na ndevu zake akizitia hina na busara zake za uzungumzaji. Basi aliposimama akayataja mazuri yote ya masahaba Ansar. Angalia busara na hekima hizi. Kisha akataja vile vile mazuri yote ya sahaba Muhajirina. Kisha akasema faqad qana nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qurashiyan, najua nyote mnajua mtume wetu kabila lake alikuwa ni Mkuraishi, na Waarabu wote dunia nzima, Aus, Khazraj, Mahara na wengine, Arabul Ariba wal Arabu Mustaariba, wamekubali kuwa chini ya Makuraish na wakasema ashrafi kabilatin fi Makkata almukarrama Qurashiyan, kabila tukufu ni kabila ya masharifu Makuraish. Sasa kama watu wamekubali hivi, basi wenye haki ya kumkaimu mtume baada ya kuondoka kwake ni wale Makuraishi wenziwe. Sasa rai yangu, faminna amirun wa minkumul wuzara, kwetu sisi apatikane kiongozi, alafu na kwenu nyinyi wapatikane mawaziri. Jambo litakuwa zuri. Akakaa. Alipokaa akasimama bwana mmoja anaitwa Sayyidina Said ibn Mundhir radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu alikuwa upande wa sahaba Ansar. Akasimama akasema, ya ma'shar al-ansar, nisikilizeni watu wa Madina, fa in aba haulai illa ma yuridun faminna amirun wa minhum amir. Ikiwa rai za watu wa Maka ndo hizo, wanataka wao wawe ndo makhalifa, basi sisi tunasema msimamo wetu kwao watoke rais na kwetu watoke rais, hapa kuwe na amir na kule kuwe na amir. Hiyo ndo rai yetu. Akakaa chini. Sasa akasimama upande wa Makuraishi Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Aliposimama akasema, ya mashar al-ansar wal muhajirin, enyi maansar na sisi muhajirin, la yashtamiu ithnani fi qarnin wahidin, hawakusanyiki wawili au watu wazima wawili au fahari wawili katika zizi moja. Msikiti mmoja uwe na maimamu wawili itakuwaje? Afu wote wana daraja sawa, nani atakayeshika amri ya mwenzie? Nchi moja iwe na marais wawili, hawa watafikishana pahala pabaya sana, yatakuwa machafuko. Rai ni ile ile ya Shekhe ya Mzee Abubakar, faminna amirun wa minkumul wuzara. Maka atoke rais, lakini hapa apatikane mawaziri. Akakaa chini. Akasimama tena kwa mara ya tatu Sayyidina Said bin Mundhir kwa mara ya pili akasema, la tulfituhum, msikubali kabisa. Mkikubali hilo, takunu sababan lifaqadi imaratikum, mtakosa fungu lenu, mtakosa uongozi wenu, lote litaenda Maka. Msimamo ni ule ule, faminna amirun wa minhum amir. Sisi tunasema hapa apatikane amiri na huko kwao pia apatikane amiri vile vile.
Mazungumzo yakaelekea katika hali si nzuri, umma utakaoingie katika fitna. Wanasema na hapa Mayahudi walipata sauti ya kusema, wakasema ama Waislamu ni watu wabaya kweli kweli, lam yudfanu nabiyyun ba'd, hata mtume hamjamzika tayari mnaangalia madaraka. Walikuwa wakimwambia Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, lakini na yeye akawa anawaambia afadhali ya sisi Waislamu, kwa sababu hata ule msiba wa mtume wetu tunataka yawe mazishi yenye nidhamu, tuongozwe na kiongozi. Ndio maana tunamtafuta mapema kiongozi hata kabla ya kumzika, kuliko nyie Mayahudi mmetoka na Nabii Musa, nusra ya Mwenyezi Mungu mkaiona bahari ikapasuka, mlivyovuka tu ng'ambo mkakutana na ashabul aika, watu wa Saidina Shuaibu wanaabudia misitu, wanaabudia masanamu, vinyago. Pale pale mkamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, aliha kama lahum ila, ilahan kama lahum aliha. Mkamwambia Musa, tutengenezee na sisi miungu kama jamaa walivyokuwa wanaabudia masanamu. Yaani muda mchache hata maji hajakauka miguuni, mshamsahau waliokuvusheni katika maji. Aya, nyie na sisi wabaya nani? Sayyidina Ali alikuwa ni hujjatu qat'iyya, alikuwa na suratul ijaba. Mtu mmoja alikuja siku moja akamwambia Sayyidina Ali, wewe bwana, uongozi wako una kasoro nyingi. Zama za Sayyidina Abubakar ni Siddiq hakukuwa na vita, Umari amani, na Uthmani hivyo hivyo. Ulivyoingia wewe tu madarakani, kila siku watu wanauana. Kwa hiyo una matatizo mzee, kiti hicho achia mzee. Unajua alimwambia nini? Ambia naam, na mimi naamini hakukuwa na vita, lakini kuntu rai Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Siku zile kulikuwa hakuna vita kwa sababu mimi ndo nilikuwa raia. Nilikuwa raia wa Abu Bakar na Umar na Uthman. Nilikuwa raia mwenye adabu, lakini zama zangu raia wangu ni kama wewe, ndio maana vita vinaishaje? Kwa mfano, unawezaje kunikabili ukanipa live kiongozi wako? Vita vinaishaje mjomba? Haviwezi vikaisha vita. Umeelewa? Naam, suratul ijaba. Watu walikuwa na maarifa makubwa hawa. Basi Waislamu, ikabidi asimame Abu Ubaida aminu umma, ambaye Sayyidina Abu Ubaida alikuja pamoja na kina Sayyidina Abu Bakar, yuko upande wa Muhajirina. Akasema Sayyidina Abu Ubaida, qad radhiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Bakrin fi amri dinina wa man la nardha fi amri dunyana. Asema, ndugu zangu, twendeni mbele turudi nyuma. Mnaamini wenyewe na mnakumbuka katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuamini na alimridhia na alikuwa akimtanguliza Sayyidina Abubakar katika mambo yote ya kidini. Yeye ndo alikuwa akimtanguliza. Na sisi kwa nini tusimtangulize katika jambo la kidunia na kati dini kwetu muhimu zaidi? Mtume alimridhia katika mambo ya dini, si tushindwe kumridhia katika jambo la kidunia? Na dunia kwetu sisi ni kitu kidogo. Huyu Sayyidina Abubakar na kweli Mtume kamtanguliza sehemu nyingi sana Sayyidina Abubakar, na hii ni ishara kwamba huyu anafaa kuwa khalifa. Siku moja Mtume amekaa anasikia qiraa msikitini, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, waladdallin, amin. Asema waman yaumu nnas, nani huko anaswalisha? Ambia Umar al-Faruq. Hicho ni qiraa cha Umar. Mtume sasa, ya Allah wal muslimun, fa aina Abu Bakar? Mpaka anapita kuswalisha hapo mimbari, kwani Abubakar yuko wapi? Mmeona hii picha hii? Yuko wapi Abu Bakar? Siku nyingine anaumwa, ishtadda waj'uhu, homa imemshika, akisimama anadondoka. Akaambia muru Abu Bakar, kamwambieni Abu Bakar awasalishe wenzie msikitini.
Saida Aisha akasema la yutiq, mimi namjua babangu hawezi kusalisha. Akisoma haya kidogo tu, inna jahannama kanat, pengine akazimia hapo hapo kwa kulia, ataliza msikiti mzima huyu, kila aya anaililia. Chague mtu mwingine. Kwa sababu alikuwa na imani kubwa, na alikuwa na imani kweli kweli, mpaka watu wanamuuliza, ya Abubakar, bima arafta rabbaka, hivi wewe Mwenyezi Mungu umemjua kwa kitu gani hasa? Imekuwaje umemjua sana? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu, nimemjua Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake, kanchagua hivyo. Ingekuwa si taufiki yake nisingepata imani kama hii. Ama kuchokoa chokoa nimemjuaje ni ushirikina. Mwenyezi Mungu itakiwa utizame tu sifa zake khalas. Sasa huyu chagua mtu mwingine. Mtume anasema hakuna mtu anayestahiki zaidi yake, huyo huyo mpisha. Mama Aisha akasisitiza, bwana, mimi nakwambia mchague mwingine. Mtume akakasirika, akaambia mke wake, antunna sawahiba Yusuf, nyie wanawake nyie ni wale wale walomsumbua Saidina Yusuf kina Saida Zuleikha, mkishauriwa amsikii, yani ile kusisitiza, na ushakuwa kama Zuleikha msumbufu. Haya, mpitishe huyo huyo. Hii ni ishara kwamba aliaminiwa. Abu Ubaida akaleta pointi moja muhimu, karadhia Rasulullah, Mtume kamridhia fi amri dinina, kwenye mambo ya dini, waman la nardha fi amri duniana, kwa nini dunia tusimwachie? Na huyu anatufaa kweli kweli. Aliposema maneno hayo, akasimama bwana mmoja anaitwa Said bin Bashir radhiallahu ta'ala anhu, na huyu pia ni mtu wa Madina. Aliposimama Said bin Bashir baada ya maneno ya Abu Ubaida akasema, ya mashara al-ansar, enyi ndugu zangu wa Madina, nyie ndo watu wa mwanzo awa wanasaru, mmempokea mtume na jamaa zake, mkampa makazi, mkamnusuru. Sasa msiwe watu wa mwanzo kuanzisha fitna upande wenu. Ni kweli laqad jahadna, tumepigana jihadi, wasabakna, na tumetangulia mbele, na fadhila za mtume kwetu ni nyingi. Haulai kullu, yote haya ibtighaa mardhatillah, tulikuwa tunataka radhi za Mwenyezi Mungu, si uongozi wala si chochote. Sasa msianze kubadilisha mafahima alislam, msilete fikra mbaya, mpasuko usije kupitia kwenu. He, muogopeni Mungu nyie. Nani anataka asimame mbele ya Abubakar? Nani? Nani? Hebu anyoshe mkono nimuone. Ikapatikana saktatan tawila, kinyamazo kirefu. Sasa ikawa Ansari wenyewe kwa wenyewe kuna tanakudhat, migongano, kimya kirefu. Ndio pale wanasema innal adhaima kufuha aludhama, siku zote mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Hapa yalitaka kutokea mambo makubwa mabaya, lakini walivyokaa wakubwa yakapita. Hili ni somo, sisi tunawaiga masahaba. Linapotokea jambo wawekeni wakubwa aseme, kila mtu akisema itakuwaje? Misikiti inatushinda kwa sababu kila mmoja msemaji. Angalia hata fatawa za mwezi, ja arabi ila nabii wa qal laqad raaitu alhilala faqala an-nabiy tashhadu an la ilaha illa Allah. Kaja mtu na ishu ya mwezi tu, Mtume anamuuliza unamwamini Mwenyezi Mungu? Yani anamwapiza, ambia kweli nimeuona mwezi. Hakumwambia haya, kawaambie watu. Akamwita yule yule Sayyidina Abubakar, ambia adhin fi nnasi yasumu ghada. Sasa wewe nakupa ruhusa, katangaze watu wafunge. Ina maana pia hapa tunafundishwa kila mtu anaweza kutoa habari ya mwezi kumpelekea kiongozi, sio kila mtu ana haki ya kutangaza mwezi. Umeshafahamu vizuri? Itakuwaje? Itakuwa ni fujo. Sio kila mtu yupo huru kusema, mambo hayaendi hivi. Ndio maana kuna kadhi, kuna mufti.
Hata fatawa si kila mtu anaruhusiwa, japo ana uwezo wa kusema, mpaka mtu anaitwa mufti. Hii ni adabu. Wenyewe wanasema vijogoo vingi vikiwika vina uharibu usiku. Maanake yule jogoo alokomaa alfajiri imefika kokoliko, lakini kile kinachojifunza saa 9 za usiku kinakuwa habari kubwa sana. Vijogoo vingi maana yake ilmu za sasa hivi ni zile zile, lakini zimekosa kitu hichi, zimekosa tarbia. Elimu tunazo, lakini zimekosa malezi ya kiilmu. Kulla man akhta tariq dhalla, kila mwenye kukosea njia kupotea ni hakika. Hivi sasa matunda ya kiilmu hatupati kwa sababu hekima na busara katika mambo hayapo. Mwisho tunaharibu. Hekima na busara ni ilmu kubwa. Kila nabii akipewa silaha ya da'wa, falamma balagha shuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Akifikia umri huo tunampelekea silaha mbili za dawa, hekima na elimu. Maana hekima an ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi wa fi maana ya busara na hekima ni ukilifanya jambo lifaalo au kulisema lifaalo wakati ufaao. Inawezekana ukalizungumza jambo lifaao, lakini si la kusema wakati ule, ukaharibu. Angalia, mfalme mmoja aliota meno yake ya mbele yote yameng'oka. Mtafutieni muawilu ruya, muabirina wale wanaofasiri ndoto, leteni. Akaja mfasiri wa ndoto akamwambia mfalme, tafsiri ya ndoto, wewe na mtoto wako mtakufa shenzi, nyie hamna adabu. Akamwambia shenzi tena? Akasema huyu tia jela mpaka nkifa, mwachieni uhuru, tafutieni mtu mwingine anifasirie. Akaja mtu mwingine akasema, mfalme, wewe na watoto wako mtakufa nyote, lakini wewe utakuwa wa mwisho. Akasema siku nikifa ufalme wangu mpeni huyu. Mufassirun anasema arruya hiya hiya, almuawwil huwa huwa, waruya hiya hiya. Ndoto ni ile ile na tafsiri ni ile ile, lakini huyu kwa nini amepata ufalme, huyu kwa nini amepata jela? Huyu alikosa hekima na busara. Kwa hiyo tunaiharibu dini kwa kukosa busara na hekima na uweledi wa kuamua mambo. Na leo dini asema alislamu huwa din wa laisat nidham. Uislamu ni dini kweli, lakini haina nidhamu, watu walioishika. Walmasihia laisat din indahum nidham. Umasihia si dini, lakini ina nidhamu, ina mipango. Mwingine akasema alislamu dinun ma asabahu rijal, Uislamu ni dini lakini haikupata watu, inaenda baraka baraka, kila mmoja anadandia anavyotaka. Walmasihia laisat din indahum rijal, lakini umasihia si dini, lakini imepata watu na imefanya maamuzi, tena maamuzi makubwa. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Basi sasa kimya kilivyotawala, Sayyidina Abubakar ni Siddiq akasimama, akamshika Amir al-Mu'minin mkono wake, akamshika kuliani na Abu Ubaida akamshika kushotoni, asema hadhani rajulani laqad radhitu hadhani rajulani, nimeridhika sasa hawa wanaume wawili Abu Ubaida na Umar, mchagueni mnayemtaka awe amira almuslimina. Nani mnamtaka kati ya hawa? Haya, chagueni sasa, mambo yashaisha. Umar akashusha mkono wake akaambia khalifa, unafanya nini Abu Bakar? An uqaddima ra'si fayudhrabu, kama nitatoa kichwa changu kikatwe bila ya dhambi, huwa haqu ilayya, naona ni haki kabisa, bora nikatwe shingo, anatawalla imarata amamaka, kuliko eti mimi niwe kiongozi na wewe upo mbele yako, haiwezekani. Wewe ushaaminiwa na angalia nidhamu hii, na ni ukose uongozi hata kwa kukatwa shingo.
Lakini siwezi mimi kuwa kiongozi na wewe Abubakari upo, ili halipo. Akageuza kibao, huyu ndio mumpigie kura. Angalia masahaba walivyokuwa watu wa ajabu. Yule Said bin Mundhir alokuwa anapinga ndo wa mwanzo kumvoti Sayyidina Abubakar. Huyu ndo mwenyewe kabisa, huyu ndo mwenyewe. Kila mmoja akampitisha Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Kasoro watu wachache ambao hawakuwepo pale, walikuwa wakimwosha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Na hapa kuna masala kidogo, wanasema Sayyidina Abubakar ni Siddiq au Sayyidina Ali hakumvoti Sayyidina Abubakar katika uongozi ila baada ya miezi 6 baada ya kifo cha mkewe Sayyida Fatima. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wale mabinti zake mutna kulla walikufa kabla yake, isipokuwa alibaki Sayyida Fatima, hakufa ila baada ya miezi 6 baada ya kifo cha babake, naye alifuata. Sasa huyu alipomwona Sayyidina Abubakar ni Siddiq amekuwa khalifatul mu'minin, alimfuata akaambia, ya Abubakar, tunasikia umekuwa rais wa Waislamu, umechaguliwa na Waislamu, lakini hapa Madina kuna ardhi ya babangu, na kuomba unipe ile ardhi, usije ukaifanya wakfu ukaona ni mali ya Waislamu ile, etini biha, naomba unipe hii ardhi yangu niihodhi katika mikono ya baba yangu, ndo urithi wangu. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akamwambia Sayyida Fatima Zahra, akamwambia, mwanangu Fatima, nikikuridhisha wewe ni sawa nimemridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nikikuudhi wewe sawia nimemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika maneno yake, maashira al-anbiya la nurathu mimma tarakna sadaqa, sisi mitume huwa haturithiwi, sisi wote sisi haturithiwi, hatuna daftari la mirathi, kile tulichokiata chote ni sadaka. Kwa hiyo mwanangu, nikikupa nitakuwa nimekuridhisha, lakini huoni nitakuwa nimeenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ile ardhi mi sitokupa, nitaifanya wakfu. Na mwingine akatokea pale pale, na mimi pia nilisikia hivyo hivyo. Qur'ani anasema waritha Suleimana Daudi, Nabii Suleimani alimrithi babake Daudi. Hakurithi vitu, alirithi dini, ule unabii, ule utume, sio vitu. Basi unajua tena mambo ya wanawake, akakasirika sana Saida Fatima, akaondoka nyumbani kwake, hakuja tena kumbai Saidina Abubakar mpaka akafariki. Lakini baada ya hapo Saidina Ali akamwita Saidina Abubakar, akamtumia ujumbe, ambia ya khalifata rasulillah, ya khalifati rasulillah, itina wala tati maka ahadan, ewe khalifa wa Mtume Abubakar, tunakuita nyumbani kwa Mtume, tena uje peke yako, usije na yoyote yule, tuna mazungumzo kama familia, nakuita. Wakati alipokwenda Saida Fatima, alienda na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Saidina Abubakar akaenda usiku ule, Saidina Ali akamwambia, hatujaja kukubai kiongozi wetu kufanya bai'a, yani ya utiifu na kushika amri, si kwamba tumekasirika, hapana, hatujakasirika, isipokuwa sisi kama familia ya Mtume tulijihisi tuna nasibu, tuna fungu katika kuongoza Waislamu mambo yao, lakini kwa bahati njema hawajatuchagua sisi Ahli Bait, wamekuchagua wewe, nasi tumekuridhia, na inshallah nami nitakuja msikitini kukufanyia bai'a, kiapo cha utiifu, na wale Waislamu ambao bado hawajakufanyia nitakuja kufanya. Angalia mtu mwema huyu.
Kaacha maslahi yake makubwa kwa ajili ya dini ili mambo yaende. As-sahaba takhtalafu, sahaba wamekhtilafiana, lakini kwa nidhamu na adabu. Wa harum majar, na dini iko pale pale. Na ndio tulivyoumbwa, hatuwezi kuwa sawa. Ikhtilafu ni maumbile ya kila kitu, hatuwezi tukawa sawa taban. Basi Sayyidina Abubakar awalul khutba, khutba yake ya dakika 5 alizungumza maneno muhimu. Lakini kipindi hichi Saida Fatima alipokuja kukasirika, Abubakar alitaka kuachia uongozi, akasema basi mimi sitaki tena madaraka, hata siku moja tu nimekaa kwenye hichi kiti, sikukaa sana, tayari nishamkera binti wa Mtume, bora niache. Umar akaja kumtia habari Abubakar, akamwambia uachi, uachi mzee, wewe ndo unastahiki. Basi ile mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ina ngazi ngapi? Ilikuwa ina ngazi tatu. Akapanda ngazi ya kwanza Sayyidina Abubakar, akapanda ngazi ya pili, akaishia pale pale ngazi ya tatu, hakuenda kwenye kile kiti. Akasema abadan, siwezi kukalia kiti ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikalia, sina makamu hayo, mimi nitaishia hapa hapa, nitaishia hapa hapa. Kilichofanyika baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wengi walirtad, kharaju fil Islam, miji mingi walitoka katika Uislamu, walibakia Maka na Madina na Taif kidogo, lakini wengi walitoka katika Uislamu wetu huu. Sasa basi, kupitia hali na sura hiyo, ikabidi waanze Sayyidina Abubakar aandae majeshi. Jeshi la kwanza lilienda kuwapiga watu ambao murtadin, warudi katika dini, lakini pia watu ambao wamegoma kutoa zaka, lakini pia kadhabun, dajjalun. Ilianza kasi ya watu wengi kudai utume, na hii ni ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametusisitiza sana mambo ya ndoto yaheshimiwe. Alisema, man raa minkum ruya yuhibbuha falyahmadillah waliyasalillahi tahqiqaha. Mtu akiota ndoto nzuri amshukuru Mwenyezi Mungu, alafu amuombe Mwenyezi Mungu tathbiti ya ile ndoto itakuwa. Wa man raa minkum ruya yakrahuha, na mmoja wenu akiota ndoto imemshtua mbaya, avivie katika mikono yake mara tatu, falyastaidh billah, kisha ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, fa innaha la tadhurru, ndoto ile haitomdhuru. Sasa yeye mwenyewe wakati Mtume akiamka mara zote anauliza Waislamu, nani kaota ndoto afu anaikagua. Hii leo imekuwa ni sunna maturuku, sijui kwa nini hatuthamini ndoto. Tuna wahai uliobakia, Mtume asema ni ndoto. Ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Nabii Yusuf maisha yake ilikuwa ni ndoto tu, na ikawa ya kweli na ikamfungulia mambo makubwa. Lazima huu uslubi uwepo, si mambo ya kishirikina, ni dini hii, isipokuwa wenye jambo lao hawanufaiki. Inatakiwa ukiota ndoto mtafute mkaguzi wa ndoto hiyo. Na baadhi ya wanazuoni, kuna baadhi ya saini, alama fulani fulani, isharati, idrak, ukiota hivi itakuwa hivi, ukiota hivi. Mpaka akasema ukiota mara nyingine unapaa, wasema ni ishara utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Lakini tunadharau sisi ndoto. Siku hizo aliota yeye mwenyewe. Aliota nini? Asema laqad raa fi manamihi aswiratain talma baina yadaihi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota bangili mbili za dhahabu zinawaka mkononi mwake. Ndoto hiyo. Alipoamka asema laqad raaitu ruya, Leo nimeota ndoto, laqad afsaatni, imenipa fadhaa kubwa ndoto hii mbaya. Wakamwambia wama tafsiru ruyaka, hem tuambie. Akasema innaha lakadhaban, hii ndoto hii, hawa ni waongo wawili, ni mitume wawili wa uongo, watakuja mimi nikiwepo. Na kweli akaja Musailimatil Kadhab na Aswad al-Si. Aswad al-Si alivyokuja alidai utume na alikuwa anavaa kilemba na cha macho kama nikabu, tilia tilia chumvi. Unajua jambo la uongo unalipamba pamba kwamba ndo wahi umemwamrisha avae hivyo. Lakini pia alikuwa na uyun, alikuwa na watu wake wa kupeleleza mtaani hali za watu, wana suspect matatizo ya watu, wakimletea bwana fulani jana kaachana na mkewe, fulani anaumwa kitu kadhaa, alafu anakuita pole kwa matatizo yaliyokusibu bwana, kumbe unaona tatizo la figo namna hii, wewe una madraka, umejuaje? Asema ana nabiyun Allahu yuha ilayya, mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu napata wahai. Alafu anaingia mfukoni anakupa pesa, nimeambiwa pia nikupe na pesa, na watu wenyewe njaa. Basi aliwapata hivi, akaingia miji ya Ghatfani yote akaiharibu. Alivyotoka Ghatfan akaenda mpaka Bahrain. Bahrain ni Yemen, wakati mtume anaiacha ilikuwa Bahrain na ilikuwa kubwa, Israeli yote hiyo ilikuwa ni Bahrain. Alipofika kule Bahrain akaharibu mambo, akatangaza risala yake mpaka ikakatazwa adhana. Hii adhana ikawa marufuku. Kuna bwana mmoja anaitwa Sayyidina Fairuz, tusemeni radhiallahu ta'ala, watu wakubwa hao. Sayyidina Fairuz anaitwa akifuata dola ya Furs, baadaye akaja kuslim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa baadaye mfalme wa Yemen, Bahrain. Alikufa baadaye akamwacha mwanaye anaitwa Shihr ibn Bazan. Wa hunaka fi Yaman mantika tusamma mantika Shihr, kuna mji kule au kitongoji unaitwa Shihr, unanasibishwa na Shihr ibn Bazan. Alipoingia Aswad al-Si akaenda mpaka kambi ya Sayyidina Shihr mwana wa Bazan. Alipofika akamuua na akamchukua mkewe akawa anaishi naye kinguvu kule. Tukumbuke alituma Sayyidina Muadhi bin Jabal na ndugu yake Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhuma. Walivyoona Sayyidina Shihr kauawa, Sayyidina Muadhi bin Jabal akamwambia Abu Musa, ishakuwa hatari na hakuadhiniwi, tuondoke katika nchi ya Yemen. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari kwamba Shihr, kwamba Aswad amevuruga nchi ile. Fakataba kitaban, akaandika barua. Na hii ni dawa nayo siku hizi imeisha, dawa za message, dawa za message. Akaituma barua akasema, ana al-aqib la nabiyya ba'd, mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mwingine baada yangu mimi. Anayedai ni mtume fakad kafara bihadha al-kalam, atakuwa amekufuru sana. Kwa hiyo mimi natoa oda Aswadi auawe. Barua kama ile ikachukuliwa na vijana wachache wakasambaziana, ndo akatokea kijana anaitwa Fairuzi ad-Dailami akaunda kikosi, wakaenda mpaka nyumbani kwa Aswad al-Si, kwa mkewe. Wakamwambia, mama, si tumekuja, tunajua huyu bwana kamuua mumeo Sayyidina Shihr na anaishi na wewe bila ya ridhaa yako. Ikiwa unaona kuna usawa, basi tuoneshe fursa ya kumuua mumeo. Hili ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia wanawake wa kisahaba, Hakuathirika na mapenzi, asema midam ni amri ya Mtume, takupeni njia ya kummaliza. Nataka apatikane mtu alokuwa na akili timamu usiku aje nyumbani kwangu, nitamwekea silaha mlangoni ya kisu, alafu nitampeleka chumbani kwa mume wangu. Saa 9 za usiku akaamka Sayyidina Fairuzi Ad-Dailami, akakuta kweli sime liko mlangoni, akamkuta mama yule, ambia twende, akampeleka mpaka chumbani kwa mume wake. Alipofika pale akamkuta amelala anakoroma, anakoroma. Nabii huyo hajui hatari iliyokuwepo. Ndio Mtume asema al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, mitume wa kweli yanalala macho yao, lakini nyoyo zao hazilali. Angekuwa anajua ni mtume kweli angejua. Basi mwanamke yule akamwambia Fairuz, hakuna cha kusubiri, kamilisha. Sayyidina Fairuzi asema basi nilimdondokea shingo yake nikamchinja mpaka nikahakikisha nimetenganisha kichwa na kiwiliwili. Fakana yahur kama yahuru thaur, akaanza kukoroma kama ng'ombe dume lile maksai. Ikabidi askari waje, maladhi hadatha, kuna nini tena? Yule mke aambia idhahabu rashidin, hakuna matatizo, kila mmoja aende akaimarishe sekta yake ya ulinzi. Akaambia na huko ndani tunasikia kukoroma. Asema naam, nabiyukum yuha ilaihi, hii mingurumo nabii wenu sasa hivi anakula wahai. Kuna aya zinashuka, kwa hiyo kumbe kishauawa. Basi Sayyidina Fairuz akakibeba kichwa kama kile alfajiri, kwa sababu kulikuwa hakuadhiniwe hapo alfajiri, akaadhini akiwa amekishika, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha akaongeza katika adhana yake, wa ashhadu anna aswadni alkadhab, nashuhudia Aswadi ni mtu muongo. Wakaja askari mbio, wakamwambia kulikoni, mbona unaadhini? Akakichukua kile kichwa akawatupia, ambia so Aswadi utawala wake ushaisha. Walivyoona komando wao anayewakomandi hayupo tena, wakaishiwa na nguvu, wakaanza kutolewa Yemen. Sayyidina Muadhi bin Jabal na Abu Musa wakarudi, jihadi ika. Sasa wakaandika message kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile habari uliotutuma tushaikamilisha ya Rasulullah, takaza imefanikiwa, lakini ya lal asafi. Kwa Mtume alikufa Jumatatu akazikwa Jumatano. Wale watu walikuja siku ile ile ya Jumatano, lakini wakamkuta Mtume wa huwa yudfan, ndo anazikwa maskini, hakupata kuisoma ile barua yao. Mtume yuko wapi? Ambia ndio huyu tunamzika, la ilaha illallah. Lakini usiku wa Jumapili takriban alibashiri mambo makubwa Mtume, asema leo laqad qutila albariha, usiku wa leo mambo makubwa yametokea. Qutila Aswad al-Si, anaambia masahaba ameuawa Aswadi leo. Angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu analetewa mustakbali mkubwa wa utume wake, muujiza huu. Ameuawa leo Aswad, alafu akasema qatalahu shabun karimun min ahli baiti alqurama qatalahu Fairuz faqad faza Fairuz. Akasema ameuawa na kijana mkarimu ambaye ametokamana na nyumba ya watu wa karimu. Qatalahu Fairuz, ameuawa na Fairuz. Kisha Mtume asema faza Fairuz, amefanikiwa sana Fairuz. Inshallah tukome hapa, hayati sahaba yetu hii tuendelee nayo inshallah Masjid Bilali kesho. Masjid Bilali kesho tuendelee nayo inshallah, ikiwa tumemjua muuaji wa kwanza wa Aswad al-Si Fairuz Dailami, basi kesho inshallah wenye wasa Bilali kwa Gude tuje tukamjue muuaji wa pili tena wa Musailimatil Kadhab alayhi laana. Na muhimu zaidi, Waislamu, mambo ya dini tuyachukulie umakini, na tukitoa simulizi kama hizi sio entertainment tu, Linataidhu biha walinakhudhahu ibra. Kwanza tuwaidhike, pili tuchukue mazingatio, si kwamba hatuna la kufanya. Hii ni haja na ni hoja kwetu, na dini ni nuru, ni instruction, ni mwongozo. Na ili tuwe tumepatia, basi mazungumzo kama haya yasiishie hapa hapa, pelekea familia, pelekea mwingine na kadhalika, utaona hidayah inapatikana. Na siku hizi jambo hili limekufa, maneno ya msikitini kupelekwa nyumbani. Ukiona habari za msikitini zimepelekwa nyumbani, labda ugomvi wa msikiti, tena imamu kapigwa, ili ndo mtu ashaona la kwenda kusema. Lakini kala Allahu kala Rasul hakuna. Inshallah Allah tusaidie. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.